Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuketi.
Pamoja na nia ambazo kila mmoja wetu anazo anazitolea maalum kabisa katika adhimisho la misa hii, tuunganishe na nia zifuatazo. Uongozi wa WAWATA Jimbo Kuu la Mwanza unamshukuru Mungu kwa ajili ya WAWATA wote wa Jimbo Kuu la Mwanza kwa utume wanaofanya. Wanaombea kwa Mungu neema na baraka ya kuendelea kumtumikia Mungu kwa imani. Pia wanawaombea WAWATA wote marehemu, Mungu awape pumziko la milele mbinguni. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomtendea na familia yake. Anamuomba Mungu awazidishie imani ya kuweza kumtumikia bila kuchoka. Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa baraka na neema anazomjalia katika maisha yake. Anamuomba Mungu aendelee kumpa hekima katika kuongoza kundi la Mungu alilokabidhiwa. Familia ya Anthony Sabi inamwombea marehemu Emily Dino, Mara Victor, Father Wilfred Victor, Desderi, Magdalena, Margaret Piusi, Dorothea Piusi, Wenceslaus Masanja Sabi, Felista Mipawa na ukoo na marehemu wote wa ukoo wa Sabi na Emily wanaombea pumziko la milele mbinguni. Familia ya Mjabuso namwombea marehemu wote kwa ukoo wa Maria Nyamisango na Yohane Edward. Familia ya Benedicto naombea marehemu Simoni Loloba, Regina Simoni, Robert Milangile, Yona Leonard, Baraka Mashaka, Mary Mashaka na marehemu wote wa ukoo na familia ya Benedicto. Anita Ibiana anamwombea marehemu Ibiana Enrico, Father Francis Kagwa, Father Joseph na marehemu wote wasio na ombezi. Mkristo mmoja anamuomba Mungu amjalie hekima katika kuongoza watu katika maisha yao. Pia anamwombea marehemu Grace Arnold Msofe na marehemu wote. Ombee marehemu Sylvester Peter, Agnes Paulo, Francisca, Blandina, Maria Hengu, Gabrieli, Laurenti, Fausta, Peter, Ezekieli, Rosa Bene na Mora. Betha Joni anaombea watoto wake, Mungu awasimamie ili waongeze bidii katika masomo yao. Pia anaombea walioanguka kimaadili, Mungu awainue. Familia ya Swai inawaombea marehemu Lawrence Mtei, Eva Mtei, Gerald Mtei, James Mtei, Gervas Mtei na Mary Gervas Swai na Mary Swai. Familia ya Richard wanaombea marehemu Richard Guganywa, Hawa Yusufu, Fabiani Richard na marehemu wote wasio na mwombezi. Marieta Bernard anaombea Evodi Frederick na marehemu wote wa familia ya Bernard Usono. Familia ya Jessica William Mzungu inaombea marehemu William Mzungu, Magdalena Magema, Edward Saga na Bernardo Mzungu na marehemu wote walioko toharani. Familia ya Steven Mtwale inaombea marehemu Alexi Machumu, Josan Kamala na marehemu wote wa ukoo. Mkristo mmoja anamwombea mume wake apate neema ya kumjua Mungu. Mkristo mmoja anamwombea baba yake mzee Charles Misanana anayeumwa, Mungu amjalie arudi kwenye afya yake. Familia ya Hilary Lalia Mashauri naombea marehemu Daudi Mashauri, Margaret Buchoti, Tekla Bombami, Pius Joseph, Restituta Pius, Deus Pius, Daudi Julius na marehemu wote familia. Mzazi mmoja anaombea watoto wake afya njema na kuweza kufanya mitihani yao vizuri. Kristo mmoja anaiombea familia yake neema na baraka, pia anamwombea mume wake. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa ajili ya vijana wake na wanaoendelea, na anaombea umoja na amani katika maisha yao. Familia ya marehemu Joseph inaombea marehemu Joseph, Praxeda, Cecilia, Venansia, Beatrice na Gloria. Familia ya Robert inaombea marehemu Emmanuel Charles Michael na marehemu wote wa familia yao.
Tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba nguvu ya rehema yako iongoze mioyo yetu, kwa kuwa sisi hatuwezi kukupendeza wewe pasipo wewe. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Wa nyumbani kwake wanafanya shauri la kumuua Yeremia. Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Bwana akanijulisha haya, nami nikayajua. Ndipo uliponionyesha matendo yao. Lakini mimi nalikuwa kama mwana kondoo mpole achukuliwaye kwenda kuchinjwa, wala sikujua ya kuwa wamefanya mashauri kinyume changu, wakisema, na tuuharibu mti pamoja na matunda yake, na tukatilie mbali atoke katika nchi ya walio hai, ili jina lake lisikumbukwe tena. Lakini ee Bwana wa majeshi, uhukumuye haki, ujaribuye viuno na moyo, nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe. Bwana Mungu wangu, nimekukimbilia wewe, uniokoe na wote wanaonifuatia, uniponye, asije akaiparua nafsi yangu kama simba, akiivunja-vunja pasipokuwa na wa kuponya. Kiitikio. Ngao yangu ina Mungu awaokoaye wanyofu wa moyo. Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikaye kila siku. Kiitikio.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Wengine katika mkutano walipoyasikia maneno ya Yesu walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atoka Galilaya? Andiko halisemi ya kwamba Kristo atoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji ule aliokaa Daudi? Basi kukaingia matengano katika mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumshika. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anenavyo.
Basi Mafarisayo wakawajibu, Je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie, au katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasiolifahamu Torati wamelaaniwa. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao, Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, Je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakukutokea nabii. Neno la Bwana.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa mafaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba utulizwe kwa matoleo ya dhabihu yetu, na kwa msukumo wa upendo wako uielekeze kwako mioyo yetu, hata ile iliyo mikaidi, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfumbo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu na unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka kupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa nyimbo za sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililo popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande na wakilero wote. Wakumbuke ndugu zetu waliofariki dunia, na kwa namna ya pekee hawa ndugu zetu ambao tumeyataja majina yao, waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Karoli Lwanga msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa heri amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Basi kwa furaha na kwa upendo kabisa tupeane hiyo amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Tulikombolewa kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba matukufu yako yatutakase na kutufanya tupendeze machoni pako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Endelee kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa siku hii ya leo. Mtakumbuka mafungo yenu ya mwisho yalifanyika Ilemela, si ndio jamani? Au baada ya Ilemela yalishafanyika wapi tena? Ndio amefuata hapa Nyegezi. Mimi Ilemela nilikuwepo na Nyegezi nimekuwepo. Kwa kweli mmetisha jamani, akina mama. Dalili ni njema kabisa na ni nzuri kwamba mama zetu mnaendelea kukua hasa kiimani. Alafu kitu kingine kilichoongezeka zaidi, utulivu na uvumilivu umekuwa tena mkubwa zaidi. Tujipongeze pia kwa makofi. Ah, mic imekwepa eh. Siwezi kufanyaje? Ilikuwa nini? Hey, itakuwa waya. Yote ghafla hii. Si yale niliyoacha yalisikika au niyarudie? Basi tunamshukuru sana Padre Agustino Dafi. Kuna wengi wamechelewa, wamekuta tu wanasikia sikia wanaongea habari za kutengeneza jina, alafu kulinda jina, alafu basi mama zetu, na sisi tunatamani kweli mafungo haya ya kusaidie utengeneze jina, mafungo haya yakusaidie ulinde jina, na hatimaye mafungo haya yakusaidie wafanyaje jamani? Waache jina. Hiyo ndiyo hamu yetu. Kwa Baba, tunakushukuru sana kwa kutuongoza vizuri katika jambo hilo na mada nzuri sana. Sasa mama zangu, tumalizie mambo machache. Baada ya kuunganisha sasa shukrani zetu kwa tendo la kumtakia safari njema baba huyu. Baba huyu ametoka Singida. Wale waliochelewa wakakuta tunaendelea. Hii sio chata ya Mwanza hii bwana, ni Wanyaturu. Wanyaturu oye! Singida oye! Nawaona Singida wapo wa kutosha kabisa, bila kumsahau mwenyekiti wetu pia anatoka Singida na wengine wengi wanatoka Singida. Kwa hiyo baba hapa wa Singida ni wengi sana. Sasa tumsindikize vizuri. Ukiunganisha samaki na alizeti unapata nini jamani? Samaki au mboga ukiungia alizeti, kitu kizuri eh? Sasa tuunganishe hiyo, kule kwao ni alizeti, huku kwetu ni samaki. Tukiunganisha tunapata kitu kizuri sana. Sasa tumsindikize baba huyu, walau aone kabisa kwamba kina mama hawa kina mama wema hawa wazuri hawa waliomiminwa, wanao wenye upendo uliomwagika hawa, kweli amefika Mwanza na sisi tumemrudisha Singida kwa furaha. Bila shaka tutafanya hivyo. Najua mambo ni mengi huko hapo, mara chumvi, unajua kule umeshapigiwa sasa, si mara chumvi imeisha, mwingine imemwagika, unaenda kununua upya. Sasa tujitahidi kugawanya tu. Mwingine ametaksi, alikuwa na mpango wa kupanda taksi, ujibane bane, walau tumsindikize baba huyu wakati tukitoa sasa shukrani.
Huu unaendelea kumimina. Baadaye nitamkaribisha mwenyekiti wa WAWATA kwa ajili ya neno na utambulisho, na yeye atamalizia kwa kumkaribisha padri, atasema neno na kisha atatupa baraka. Nianze kwa kuwashukuru sana wanakwaya, imekuwa faraja na kututafakarisha vizuri sana wakati wote wa tafakari, wakati ule wa maungamo, mmeimba nyimbo za kutufanya tuje tutafakari juu ya maisha yetu. Pili ya kutegemewa, huyu hapa mwaka wa kwanza mpaka akiwa shemasi anaimba. Tuliadhimisha jubilei ya miaka 75 ya seminari. Hawa ndio waimbaji, sisi tunatazama tu hivi, hata kitu hakifanya kabisa. Kwa hiyo baba, hawa wanafanya kwaya ya WAWATA jimbo hapa, kwaya nzuri sana na inafanya vizuri sana utume wao. Kwa hiyo pia baada ya misa tunaweza kuonana nao. Nyie ndio wafadhili bwana. Hawa jamaa wamekaa Nairobi muda mrefu sana. Hata ukuta ameletewa na kinanda bwana, huyu jamaa. Basi baba uketi, alafu mimi niongee machache tu. Mwendelezo wa kushukuru mama zetu, tunashukuru sana kwa kufika kuitikia mwaliko huu wa Kristo anayewaita watu kwa maisha ya wokovu. Mmetoka sehemu mbalimbali, mmefika hapa na maadhimisho yamekuwa mazuri sana. Na hakika nawashukuru sana kwa kuwa na huruma, maanake kujihurumia kwanza ni huruma hiyo inayowahangaisha. Ndio maana mmekuja hapa tufanye tafakari na kujipatanisha na Mungu. Asanteni sana kwa upendo na ukarimu wetu na kufika kwa ajili ya jambo hili. Wangeita tu alafu msitokee, kwa aibu. Na hata yule mgeni wetu aliyefika hapa tushangaa, hata mimi mlezi wenu ningesikitika. Kwa hiyo ninawashukuru kwa kufika na kushiriki. La pili, ninawaomba sana haya ambayo Mwenyezi Mungu amependa kutushirikisha kupitia nafsi ya padri huyu yatufae kweli, yatufae kubadilika nyumbani kwetu, kazini kwetu na katika utume tunaofanya, na zaidi kwamba mabadiliko hayo yawafanye siku moja tukamwone Mungu mbinguni. Hilo ndio natamani kuliona kabisa katika nafsi. Itakuwa simanzi sana kama juhudi zote hizi zitakuwa hazina maana. Alivyokuja ndivyo anavyorudi. Tusifanye hivyo. Mna uwezo kabisa wa kufanya mabadiliko, kwa sababu zipo, nia ipo, na mengine ya msingi ya kufanya mabadiliko hayo mnayo. Kwa hiyo nawaombea sana ili ya kweli matunda haya ambayo tumeyachuma hapa yasaidie mabadiliko chanya ya kiroho na kimwili katika maisha na utume wenu. Niwashukuru sana viongozi wa WAWATA Jimbo kwa kuunganisha vizuri kundi hili na kuwafikisha hapa na kuyaratibu mambo yote haya. Shukrani za pekee ziwaendee WAWATA wenyeji wa parokia hii. Naomba sana WAWATA tumfikishieni salamu zetu na shukrani nyingi kwa ukarimu na upendo ambao wamefanya na hata kutengenezea mazingira rafiki ya kufanya utume katika parokia hii kwa namna pekee haya mafungo na tafakari. Fikisheni salamu hizo na shukrani, na pokeeni pongezi kwa kushiriki vizuri jambo hilo. Basi mengine ninawatakia karibu, tutaanza maadhimisho ya Juma Kuu na hatimaye maadhimisho ya Pasaka. Mwenyezi Mungu awape faraja katika maisha na utume wenu. Naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa WAWATA kwa ajili ya yale ambayo ameyapanga kuyasema, na kisha atamkaribisha padri kwa neno, na kisha baba atatuairishia, nasi tutawatakia safari njema na utume mwema. Asanteni akina mama.
Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo. Amina. Baba, nashindwa na nakosa maneno mazuri ya kuongea. Na imani tulikuja hapa tupu, lakini tunaondoka na nini? Amina. Mwambieni Mungu asante. Basi wewe kama umekuja ulikuwa huna kitu, Na unataka uondoke bila kitu, basi mtafute sana Mungu wako. Mtafute sana nani? Amina. Lakini na imani wote tumekula, tumeshiba. Tumeshiba kiroho. Na ndio yalikuwa matamanio yetu sisi kama viongozi. Na namshukuru Mungu kweli akina mama ameitikia na mmekipata tulichotamani mkipate. Basi tunaombea kila laheri hasa katika kipindi hiki cha Kwaresima, na imani mpaka tulipofikia hapa leo kuna kitu tumevuna ambacho ni kikubwa sana katika umoja wa Roho Mtakatifu. Nawapongeza sana na nawashukuru sana kwa ujio wenu. La sivyo msingekuja, ina maana tungebaki viongozi au na viongozi wa hapa ambayo sikutegemea. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya zawadi ya wamama wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Mwanza. Mungu awabariki sana. Basi kuna shukrani nilikuwa nimeandaa kwa ajili ya kutoa, lakini naona mkurugenzi ameshaongea yote, singependa kurudia. Na ni yote aliyoyaongea ndiyo na mimi nitamani kuyaongea. Basi pia naomba niwashukuru na kuwaomba radhi. Tulikubaliana kwamba mafungo yetu yatafanyikia katika uwanja ambao tumepewa na Baba Askofu kwa ajili ya kujenga hosteli ya mabinti zetu. Lakini tulikaa tukatafakari, kutokana na hali ya hewa tukahisi labda inaweza kawa na shida au mvua ikanyesha, lakini hata ilijua nadhani tusingewatendea haki. Basi tukaona kwamba tugeuke upande wa pili, tumuombe baba paroko wa hapa ili aweze kutusaidia tukasali hapa. Tuliongea na mkurugenzi, alitoa kibali, tukaongea na baba na yeye akaongea na baba, basi akawa ametoa kibali cha sisi kusali hapa. Tunamshukuru sana, na naomba kama alivyosema baba, mwambie kwamba viongozi wa hapa, mwambieni baba tunamshukuru, kwa sababu ni kipindi kifupi sana. Parokia zingine sehemu angeweza kusema mmechelewa au angesema kuna mafungo au nini, lakini alisema karibuni. Nawashukuru sana, mmeweza kukaribia. Pia nawashukuru sana WAWATA wa hapa, wamekupa ushirikiano katika mambo yote. Mungu awabariki sana. Pia niwaombe mama zangu katika maparokia, basi tuendelee kushikamana, tuendelee kushiriki pamoja kama wamama wa Katoliki, na tuweze kuishi maisha ya Kikristo ya kumjua nani? Kristo. Amina. Lakini tusije tukawa tunakwenda tunakwenda. Baba ameongea mengi mengi mengi. Mimi kwa kweli nimetoka nimeshiba. Kama kuna mahali nilikosea, najua kwamba natakiwa nifanye nini, nisimame hapa. Na imani na wewe, kama kuna mahali ulikosea umefanya nini, umesimama. Basi sambamba na hizo shukrani kwa ya kusali tulivyokubaliana tungefanyia mafungo kule katika eneo la uwanja, basi ikiwezekana baada ya kufungua kinywa chochote utakachokipata naomba mkipokee, ili baadaye basi watakaoweza tuongozane kwa ajili ya kwenda kuwaonyesha hilo eneo tulilopewa na Baba Askofu. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Basi kama nilivyosema, mengine sitaongea, baba amefanya nini? Ameshaongea. Naomba tu nitoe utambulisho. Nadhani mtashangaa leo mwenyekiti mbona kashikilia nafasi zote. Nadhani mpango wa Mungu. Kwa hiyo naomba mnipokee. Bahati mbaya katibu wangu anauguliwa na kijana wake, kwa hiyo amelazwa Bugando. Makamu mwenyekiti ana dharura, katibu msaidizi ana dharura. Kwa hiyo mnavyotuona hapa tuko wawili tu. Naona mama Chegeni ametoka. Tuko mwenyekiti na mhasibu, lakini namshukuru Mungu mambo yanaenda vizuri. Basi naomba nitoe utambulisho kwa kutumia dekania. Nilikuwa na tangazo dogo hapa kuwajulisha tu kwamba matukio yote ya siku ya leo yatawekwa katika YouTube channel ya jimbo. Ukifungua YouTube ukaandika Jimbo Kuu la Mwanza utaweza kuona kila kitu.
Subscribe ili uwe unapata matukio yote ya kijimbo. Simeeleweka eh? Yaani ukienda pale ukacheza nayo matukio yote ya kijimbo unakuwa unafanya nini? Unayaona. Sawa. Naomba nije kwenye matangazo. Kwa upendo wa Kristo, basi niwaombe sana, Mungu akitujalia uhai tuweze kushiriki katika misa takatifu kwa ajili ya kumwenzi baba yetu Joseph John Pombe Magufuli itakayofanyika Kawekamo. Simeshaona imerushwa kwenye matangazo. Basi niwaombe mama zangu tujitokeze, na mara nyingi baba askofu ametuomba WAWATA watuonekane. Nadhani mnakumbuka kuna mwaka fulani tuliahirisha mafungo akatuomba tuende Kawekamo. Basi niwaombe mama zangu tushiriki katika misa hiyo. Tarehe 23 nadhani wiki inayokuja, sawa? Amina. Mungu atuongoze tuweze kumwombea. Pia tutakuwa na kikao cha WAWATA jimbo, lakini tutakirusha kwenye grupu tuwatajie tarehe kamili. Nadhani itakuwa ni mwezi wa 4 mwanzoni. Pia tunawashukuru sana kwa wale ambao wameweza kutoa michango yote ya WAWATA jimbo ikiwemo ada kundi A shilingi 100,000 na kundi B shilingi 50,000. Pia nawashukuru wote mliotoa matendo ya huruma. Pentekosti inakuja, kwa hiyo tuanze kujiandaa na Pentekosti. Pia naomba niwajulishe tu kwamba vitenge vyetu vipo. Nimefurahi sana leo kwa kweli, mmependeza. Naomba mjipigie makofi. Mmependeza nikimaanisha tumevaa kitenge husika. Kwa hiyo naomba tuendelee kuhamasishana kwa sababu vitenge kipo, viko vingi sana, mnakaribishwa na bei inajulikana. Bei ya kwenye maparokia ni 28, parokia watauza shilingi elfu ngapi? 30. Niwaombe, najua wapo wanaonichukia kusimamia hilo, niwaombe vitenge tulileta kwa ajili ya wamama. Tuwaombe msiwauzie wamama kitenge cha WAWATA kwa shilingi 31,000 na kuendelea. Sijui nimeeleweka? Kwa sababu vitenge si tunavileta wenyewe. Basi waacheni wamama wavae wapendeze. Sawa mama zangu? Amina. Pia niwaombe tuendelee kuandaa WAWATA chipukizi. Tulipashwa angalau hata leo tuwe nao hapa, naona tumechelewa. Niwaombe tujitahidi sana kuandaa WAWATA chipukizi, na ikiwezekana kikao tunachopanga basi tunaomba kila parokia ituletee ili tuendelee nao kuwaweka na kuandaa wao wamama wazuri kwa miaka ijayo, na tusitegemee kwamba sisi tutaendelea, lakini kuna muda tutasimama, wao ndio watakuja kufanya hiyo kazi. Basi nadhani mimi matangazo yangu ni hayo. Nawashukuru sana kwa uwepo wenu, Mungu awabariki. Pia tumeandaa kidogo ambacho na imani tutakifanyia kazi. Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu na tuendelee kushikamana. Tuendelee kushikamana. Basi mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kina mama. Mungu awabariki sana. Na nawaombea. Hata jana usiku nimesali sana. Nikasema Baba, simama na wamama wa Mwanza wa Katoliki. Na kweli nimesimama. Nawapenda kwa sababu mna imani ya nini? Ya ndani. Tuendelee kuwa na imani yetu. Basi nimeongea hivyo nikimaanisha nini? Tumeombwa tumshike baba mkono. Tumesimama mama zangu kwa moyo mmoja. Mimi wanasema namshangaa Mungu. Baba, namshukuru sana Mungu na pia nashukuru sana kwa kuhamasisha kina mama. Baba, nakushukuru sana. Umetoka Singida kukuja hapa bure. Umetoka Singida, Roho Mtakatifu alikutuma uje hapa. Baba mkurugenzi amekutafuta ili uje kutushirikisha.
Basi naomba nitamke kiasi tulichopata. Tumepata kiasi cha shilingi 400,000 na shilingi 15,000. Shilingi 415,850. Asanteni sana. Mungu awabariki sana na wazidishie pale mlipotoa maradufu. Tunawapenda sana. Asanteni sana. Kwa upendo wa Kristo
Na kila wakati. Kwa kweli Mungu ni mwema sana sana sana. Kwa wema wake huo, hebu tumshangilie kwa maua. Maua hayatoshi, maua, maua, maua. Asanteni sana. Shukrani na pongezi. Kwanza niseme asante kwa Mungu aliyepanga haya, aliyeongoza haya na ambayo ameyakamilisha mpaka hatua hii ambapo tunaelekea kumalizia malizia. Makofi tena kwa Mungu jamani. Pili, asante sana mkurugenzi Padri Fabian Ngeleja ambaye umeweza kushirikiana kwa ukaribu na Mungu katika mpango wake kuhakikisha jambo hili linatimia. Baba, asante pia kwa mwaliko ulionipatia. Huyu baba kwa kweli sijui Mungu awape nini. WAWATA jimbo la Mwanza, sijui Mungu awape nini. Kwa sababu kama ni mlezi mmepata. Ninyi ni kondoo wenye mchungaji, ni kundi lenye mchungaji. Nadhani mnanielewa vizuri nikisema hivyo, maana tayari mmeshaonja ubaba wake katika utume huu anaofanya. Ana kipaji cha kulea. Nakumbuka amedokeza kidogo kuhusu safari yetu ya malezi tangu tukiwa huko Peramiho. Ni mtu ambaye tuliwekeana malengo. Akasema, Bwana, mimi na wewe tuleane. Nikamwambia, ole wako nikiacha malezi ya upadre. Na yeye akasema hivyo hivyo kwamba ole wako na mimi nikiacha. Tukakubaliana kwamba kweli tutaleana. Na kimsingi tulileana wakati mwingine bila kuhurumiana. Pale ninapokosea alikuwa hakwepeshi kwepeshi, alikuwa ananiambia moja kwa moja, aisee, usiniharibie kazi yangu, usiniharibie kiapo changu. Ananirudisha kwenye mstari, ananishauri, ananitia moyo. Sasa ndio maana nasema kama huyu baba ameweza kunilea mpaka nikaifikia altare ya Bwana, atashindwa kuwalea kina mama mpaka mfike mbinguni? Hawezi kushindwa. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hilo naombeni daima msali sala nyingi kumwombea, msali sala nyingi kumwombea, ili Mungu ameweka mazuri mengi sana kwake kwa ajili yenu. Mnavyomuona hivi, ameweka mazuri mengi sana kwake kwa ajili yenu. Kwa hiyo endeleeni kumwombea ili anapoendelea kufanya utume huu, basi Mungu aendelee kuwashirikisha hayo ambayo amemwandalia kila WAWATA wa Jimbo Katoliki la Mwanza. Baba Ngeleja, asante sana sana sana. Nikianza kuzungumza na kuhusu hapa, Naweza nisimalize. Niwashukuru pia ninyi nyote kwa kwanza kabisa kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi kabisa. Inaonyesha ni namna gani tunavyoyapa kipaumbele mambo ya Mungu. Naomba endeleeni hivyo hivyo. Mnapoyapa kipaumbele mambo ya Mungu, na Mungu anayapa kipaumbele mambo yako. Kwa naombeni tuendelee hivyo. Mwitikio huu kwa kweli ni mzuri sana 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 sana. Ni mzuri. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa utulivu wenu, usikivu wenu na hata ushirikiano wenu tangu tulipoanza mafungo haya mpaka sasa tunapohitimisha. Mmekuwa ni wakarimu wa mambo mengi. Kwanza, mmekuwa ni wakarimu wa muda. Huu muda mliotumia leo mngeweza kutumia kwa mambo yenu mengine, si ndio? Lakini mkawa wakarimu wa muda. Kwa hilo nawapongeza. Niwashukuru pia kwa samaki. Kwa kweli huyu samaki sijui tumuite ni aina gani ya samaki, yaani samaki makubwa kabisa. Ni aina gani? Sangara. Kwa kweli. Yaani asanteni sana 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 kwa huyo sangara mkubwa. Ni sangara mkubwa ajabu kwa kweli, mmenishangaza. Wabariki mpaka na nyinyi wenyewe mshangae. La pili ni kuhusu pongezi. Kwa kweli niwapongeze kwa namna mnavyoilinda imani yenu, mnavyojitunza imani yenu na mnavyoisimamia imani yenu. Msingekuwa na imani hapa msingekuja, si ndio? Ni kwa sababu ya imani yenu. Kwa hiyo kwa kweli ninawapongeza. Niwapongeze pia kwa ushirikiano mnaompatia baba huyu. Amenisimulia kidogo, kwa kweli WAWATA, ushirikiano wenu unampa huyu baba faraja kubwa sana. Naona sasa hivi kitambi chake kameanza kuongezeka. Najua ni kwa sababu ya ushirikiano wa WAWATA. Kwa kweli akina mama hamjamwaibisha Bikira Maria. Na hata mara moja msimwaibishe Bikira Maria. Kwa jinsi mnavyoshiriki ndivyo ambavyo mnaendelea kumpa Mama Maria maua. Naombeni muendelee kutoa ushirikiano huo huo. Na baba, nikupongeze kwa utayari wako wa kulea kundi hili. Hili kundi unaloliona hili ndio litakupeleka mbinguni. Kwa unapokuwa karibu na hili kundi, unakuwa karibu zaidi na mbingu. Hongera sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa wale nilijitambulisha mwanzoni, lakini wengine walikuja baadaye, labda kwa manufaa ya wao, naitwa Padri Agustino Dafi. Padri Agustino Dafi wa Jimbo Katoliki la Singida. Ninafanya utume wangu parokia ya Kristo Mfalme Kibaoni. Ni parokia ambayo kwa jimbo zima ndio parokia ambayo ipo karibu zaidi na stendi kuu ya mabasi kuliko parokia zote. Yaani ukishuka pale stendi ya mabasi, ukipiga chafya nikiwa chumbani na kusikia. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, karibuni sana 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 Singida. Pale usipite, unaenda Arusha, unaenda Dodoma, na usipite tu hivi hivi. Kumbuka Padri Dafi yuko hapa. Karibuni, fika, tukae, tufurahie pamoja. Huko ndiko kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo asanteni kwa yote na Mungu awabariki.